Lakini maafisa elimu wilaya, fanyeni kazi yenu, nisaidieni. Kila mtu kwenye nafasi yake. Hapa mwisho wa siku, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pale anatuning'iniza wakuu wa wilaya. Kila mtu na dhambi zake unawekwa hapo. Sasa mimi kwenda kuwa naning'inizwa kila siku hapana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na yeye anaenda kuning'inizwa kule na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo haya mambo ni ngazi kwa ngazi. Na yeye anatuning'iniza kwa sababu tunakuwa tumemuuzi yeye, tunasababisha akaning'inizwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anatuuliza kwa nini hamfanyi kazi na pesa madarasa? Kuna mtu hajamuona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye kata huko? Madarasa yanajengwa kila kona. Pesa mmeambiwa zimeanza sasa kumiminika. Na labda niwaambie waandishi wa habari, kesho kutwa tu hapa nitawaita nitoe taarifa ya pesa zote ambazo tumepata na tunachokifanya. Ni pesa nyingi. Kazi yetu kama wilaya ni kusimamia utekelezwaji wa hiyo miradi. Kama ni mwalimu, niwaambie kabisa walimu wenzangu, walimu wakuu na wakuu wa shule, mradi kama uko kwako na mkurugenzi amekukasimu, simamia taratibu na kanuni na mradi ukamilike ndani ya muda. Mwalimu wa Nkiniziwa huko sekondari, eh? Njoo njoo, tembea huko wakuone wote. Hapo wageukie wadau. Wageukie wadau wakuone sura yako. Geuka kwa wadau. Namuona huyu mwalimu mkuu wa shule. Mkuu wa shule. Huyu ni mkuu wa shule ya Nkiniziwa. Wakati mwenge unakuja mwaka huu nikamuuliza, mwalimu, una uwezo wa kupokea mwenge? Akasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi na uwezo. Kweli uwezo wake niliuona. Au sio? Lakini alipata tabu. Kuna wakati alikata yaani huyo engineer Nzuwasa ndo alimpoza. Alikata kabisa, nikaona nimeua, hebu ngoja nikimbie. Sina DMO hapa mnusuru. Si mnanielewa? Kweli niliona uwezo wake. Na mheshimiwa diwani wa Nkiniziwa yupo. Hongereni sana. Wote walifanya kazi nzuri, lakini waheshimiwa madiwani wote pote mwenge ulikopita tulifanya nini? Viongozi wa mwenge, nenda mwalimu kaka, wamesha kuona. Unaweza afisa elimu hawezi kugusa. Afisa elimu sekondari wa nani upo? Ukimgusa huyo umemgusa mkuu wa wilaya. Mwache kabisa. Anafanya kazi nzuri kwa sababu tulikuwa tunakesha shuleni kwake, lakini bado alisema, mkuu, mimi na uwezo wa kupokea mwenge. Sinataka walimu wakuu wa shule wa hivyo. Hakukaa na lialia, tunampiga tunamgeuza, lakini bado akiniambia ananijibu kwamba mkuu, nina uwezo wa kupokea. Kasema huyu dogo kweli kakomaa. Na kweli mwenge ndo mradi wa kwanza nilianzia pale, na maana ningeharibu. Si basi nilikuta watu, ndio maana nampongeza mheshimiwa diwani. Watu kuanzia barabarani. Hamasa ile sijawahi kuiona. Lakini kote tulikopita, tukaenda Itobo, watu yaani utafikiri Nzega nzima imehamia Itobo, kumbe ni nusu tulikata pale. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Kila nilipokuwa naenda na mwenge nakuta watu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa nini nimetoa mfano huo? Yule mkuu wa shule ana uwezo. Nataka uwezo wa namna hiyo. Sasa kuangalia na kwenye matokeo. Maana sio nakuwa tuna uwezo wa maneno. Lakini na matokeo naamini uko vizuri vizuri. Kwa hiyo tumeona ufaulu shule ya msingi sio mzuri, at least sekondari tunajitahidi.
Walimu wakuu nisaidieni, twende tukajiboreshe. Maafisa elimu kata, katekelezeni majukumu yenu. Maafisa elimu wilaya, nisaidieni, zingatieni mwongozo kama miongozo inavyoelekeza. Asiye na sifa basi tuchukue hatua, lakini tutoe muda wa watu kujirekebisha. Mimi naamini katika kujirekebisha. Ukiona anajirekebisha mwache, maana na nyinyi mnaweza mkaenda huko na mambo yenu. Msiwatoe toe haraka, wapeni muda wa kujirekebisha. Anayeweza kujirekebisha, lakini asiyeweza chukueni hatua mara moja, kwa sababu tunataka tuboreshe elimu kama ambavyo RUWASA na kata Anga. RUWASA mnaona tunakuwa wa kwanza kama wilaya Tanzania nzima. Sasa kwa nini elimu tusiwe wa kwanza? Nataka na upande wa elimu Nzega tuwe wa kwanza. Tuna kauli mbiu Nzega, tunasema Nzega hatunaga jambo dogo. Uongo leo? Hii kauli mbiu mpaka tumeisema tunaiachaacha tu huko Dar es Salaam. Tunasema Nzega hatuna jambo dogo, tukimaanisha sisi tunataka tuwe wa kwanza kwenye kila jambo. Kwa hiyo msinivute shati kama ulivyosema mkurugenzi wa mji kwamba hamtaniangusha. Kila mtu kwa nafasi yake, naomba msiniangushe. Na mimi kama mkuu wa wilaya yenu sitawaangusha. Sitawaangusha. Mimi najua kuikumbatia Nzega, najua kuilinda, nina uwezo wa kuikumbatia, nina uwezo wa kuilinda. Sio mtu wa kusema sema mambo ya Nzega nje ya Nzega. Sio, mnanielewa eh? Lazima uwe na siri ya kulinda. Siri. Kuna siri ngazi za familia, siri ngazi za taifa, kuna siri ngazi hapa tulipo. Yaani wewe kama mwalimu mkuu una siri za shule yako, lazima uwe na uwezo wa kuikumbatia shule yako, kuilinda, kuitetea. Kwa hiyo na mimi niwahakikishie kwamba huwa nina uwezo wa kuilinda Nzega. Yaani hilo huwa siangushi hata siku moja. Yaani huwa sikubali kabisa Nzega ianguke. Madhaifu ya ndani nakuja tunagombezana kama tunavyogombezana hapa. Uongo? Lakini ukiniona tu nimefika Uyui, sisemi mabovu. Nageuka naanza kusema mazuri tu. Mabovu siniyasemee huku. Kwa nini kama unafanya vibaya nisikusemee huku, nikakusemee eti mkoani? Kweli? Mimi sifanyi hivyo. Unless umezidi kabisa, naenda kukufyatua kule kwa mkuu wa mkoa. Lakini kama hujazidi, nakukumbatia, tunakuja huku tunafundana, tunapigana. Ukiona nimekuita ofisini kwangu hapo ni ngumi kabisa. Tunapigana, tunaelewana. Ukitoka mle umefuta machozi, safi. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru sana. Kama mwenye sikio amesikia, kila mtu akatekeleze wajibu kwa mujibu wa taratibu wa kazi zake, kila mtu kwa nafasi yake. Waheshimiwa madiwani, nawapenda sana na ninawashukuru sana, na mmekuwa mkiniwakilisha vizuri. Mimi sina wasiwasi na nyinyi. Kina mama nyinyi haya. Najua mna uwezo, hawa baba mnawatishia sana, lakini hawatishiki. Kwa hiyo niwashukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, nawashukuru. Hapa tunatekeleza ilani na hatutawaangusha kama serikali. Tutasimamia miongozo kama hii tumeizindua. Serikali ina uwezo wa kusimamia watendaji kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Wazee maarufu niwahakikishie mnayo serikali imara chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tuko imara kabisa na tunafanya kazi usiku na mchana, hatutawaangusha. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa, niwashukuruni sana. Niko tayari kuzindua mkakati wa elimu.